Simba na Yanga wanakutana leo Jumatano Januari 13 katika mchezo wa fainali wa Kombe la Mapinduzi, huku viingilio vikiwa vimeshapanda. Mechi hiyo itachezwa uwanja wa Amani Kisiwani, ambapo awali tiketi zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 3,000, 5,000 na 10,000, lakini hivi sasa zitauzwa kuanzia shilingi 5,000, 10,000 na 15,000, ambapo zitauzwa tiketi 12,000 tu. Hebu naomba nirudie hapa, ni kwamba Simba na Yanga wanakutana leo Jumatano Januari 13 katika mchezo wa fainali wa Kombe la Mapinduzi, huku viingilio vikiwa vimepanda. Mechi hiyo itachezwa uwanja wa Amani Kisiwani, na ambapo awali tiketi zilikuwa zinauzwa shilingi 3,000, 5,000 hadi 10,000, lakini 5,000, 3,000, 5,000 na 10,000, lakini hivi sasa zitauzwa kuanzia 5,000, 10,000 na 15,000, ambapo zitauzwa tiketi 12,000 tu. Pia fainali hizo zitashuhudiwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye atakuwa mgeni rasmi. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi Hamis Said amesema kuwa hawataongeza tiketi kutokana na uwezo wa uwanja kuwa mdogo na unaingiza idadi ya mashabiki hao, hivyo watakaokosa tiketi watalazimika kubaki nyumbani. Nukuu anasema, watu waepuke kununua tiketi feki. Tutaanza kuuza tiketi leo saa 3 asubuhi na milango itafunguliwa saa 7 mchana. Uwanja wetu hauchukui idadi kubwa ya mashabiki na tunaelewa mechi hii ina mashabiki wengi, hivyo wote wafuate utaratibu utakaowekwa. Ni fainali za aina yake kufanyika kisiwani hapa na itakuwa na mambo mengi yatakayoonyeshwa kuanzia huo muda ambapo mageti yatafunguliwa hadi wakati mechi itakapoanza. Hayatafunguliwa nadhani ya alisema Saidi. Kuhusu idadi ya wachezaji kama timu zina mpango wa kuongeza, Said amesema kuwa hilo halitakubalika kama mchezaji hajasajiliwa kwenye mfumo wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF, ambapo idadi ni wachezaji 30 tu. Kuna taarifa nimesikia kwamba wachezaji wataongezwa, hilo halitakubalika kama wachezaji hao hawakusajiliwa awali tulipotoa mwaliko. Tiketi zimepanda bei baada ya majadiliano na kamati, amesema hivyo Saidi. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.